Msimu uliopita moja kati ya wachezaji ambao tuliwajadili sana kwamba pengine wanaweza wakawa ni wachezaji ambao wanakimbizana na mpaka leo tuzo hazijatoka. So hatujapataga jibu rasmi who is MVP kati ya hawa wawili, kwa maana ya mchezaji Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na mchezaji Jean Charles Ahoua. So nimekukusanyia takwimu zao mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wapo kwenye hali gani? Inaweza ikatosha kutueleza nani ambaye sasa tunaweza tukamuita the next MVP, real MVP. Jean Charles Ahoua mpaka leo unavyozungumza nanyi amecheza mechi mbili sawa sawa na dakika 112, amefunga bao moja peke yake, ametoa asisti moja peke yake, lakini ametengeneza nafasi 4 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Hizi ni nafasi zile ambazo either zimezalisha goli ama ilikuwa manusura goli litokee. Pacome Zouzoua yeye amecheza mechi tatu up to now. Katika hizi mechi tatu amecheza dakika 194 na 4 kumradhi, lakini amefunga bao moja as we know, ametoa assist mbili, lakini ametengeneza nafasi takriban 8 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Pacome kacheza hizo mechi ndizo ambazo amefanikiwa kucheza mpaka hivi sasa na ametengeneza mabao na nafasi 8 za mabao, huku Jean Charles Ahoua akiwa ametengeneza nafasi 4. Lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na work rate kubwa sana uwanjani. Yaani unavyozungumzia wachezaji ambao wamekuwa na work rate kubwa sana, nadhani Pacome Zouzoua wa kikosi cha Young Africans anaweza akawa ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wana nyakati nyingi nzuri sana ambazo wamefanya. So tusubiri tuone jinsi ambavyo msimu utakavyoenda, lakini hii inaweza ikawa inaanza kutupa taswira ya nani ambaye anaweza akaenda kuwa MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Machus Boniface Kanyasi, nitafurahi nikiona comment yako hapo chini. Asante and bye bye.